A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad, pasi na kusahau kizazi chake kitaharifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii tupo katika kukumbushana mambo ambayo ni muhimu katika dini, lakini pia ni maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban mambo haya yako mengi sana, lakini moja ya mambo muhimu na makubwa, na tunaweza kusema jambo lenyewe ni kama linabeba heshima ya Uislamu na utukufu wa Uislamu, si lingine jambo hilo ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari, kwa maana kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa sababu gani tunasema jambo hili lina heshima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mungu amesema ya kwamba mmekuwa umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya, lakini pia mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni jambo muhimu na ni jambo kubwa ambalo kila Muislamu inabidi alitekeleze. Lakini kwenye kulitekeleza jambo hili lazima kupatikane miongozo, kupatikane maelekezo, kupatikane mifumo na namna nzuri ambayo tunaweza tukatumia ili kutekeleza agizo hili tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban, kila jambo lina hukumu zake na kila jambo lina utaratibu wake. Sasa kwa leo ningependa tutizame ahkamul amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari, kwa maana hukumu za kuamrisha mema na kukataza mabaya ni zipi kwa mujibu wa maelekezo na fatawa za Samahati Sayyid Ali al-Husaini As-Sistani hafidhahu Allahu Ta'ala. Jamii yetu inahitaji hili jambo, hali imechafuka, hali sio nzuri. Sasa kwa wale ambao wanaweza kuelekeza mawili matatu, inabidi tujikumbushe, tusimame na tujitoe katika kutekeleza nguzo hii muhimu. Ndugu zangu, Sayyid anaanza kwa kusema inna min a'zami alwajibati ad-diniya, hakika katika mambo muhimu na nyajibu kubwa za kidini, al-amru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkari, si vinginevyo isipokuwa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, katika nyajibu kubwa ambazo kila Muislamu yapasa azitekeleze ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa nini jambo hili limekuwa kubwa? Kwa nini swala hili limekuwa ni zito katika nyajibu za Waislamu? Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, Bismillahir Rahmanir Rahim, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wawe miongoni mwenu, wawe katika nyinyi Waislamu na waumini, umma ambao utawalingania watu kufanya mambo mema na kuwaamrisha mambo mazuri na kuwakataza mambo mabaya, na wenye kufanya hivyo, wa ulaika humul muflihun, hao ndio ambao wamefaulu. Ndugu Ndugu zanguni, haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaonesha umuhimu na ukubwa wa jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini pia vile vile wa anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume pia ana kauli yake kuhusiana na wajibu huu mkubwa. Qala, amesema la tazalu ummati bikhairin, umma wangu utaendelea kuwa ni wenye kheri, utaendelea kuwa katika salama na amani. Ma amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari, kama wataamrisha mema na kukataza mabaya. Wataawanu ala albirri, lakini watasaidiana katika mema na mambo mazuri. Bwana Mtume Muhammad anaonesha kwamba utukufu wa umma wake na heshima na kheri ya umma wake ni pale ambapo umma huo utasimama kuamrishana mema na kukatazana mabaya na kusaidiana kwenye mambo mazuri. Bwana Mtume anaendelea kusema fa idha lam yaf'alu dhalika, anatoa angalizo, kama umma wangu hawakufanya swala hilo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, nini kitawapata? Nuzi'at minhumul barakatu, baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitaondoka. Wasullita ba'dhuhum ala ba'd, na baadhi yao watawatawala wengine, watawaongoza wengine. Kwa maana Mtume anasema tusipoamrishana mema na kukatazana mabaya, basi watatokea watu kutuongoza ambao hawastahili. Walam yakun lahum nasirun fil ardi wala fis samai, na wakati huo hawatokuwa na muokozi yoyote, si mbinguni wala si ardhini. Ndugu zanguni, haya ni maneno ya Bwana Mtume akionyesha umuhimu wa suala zima la kuamrisha mema na kukataza maovu. Leo hii jamii yetu mnaiona, watoto wetu, dada zetu, vijana wetu wanafanya mambo ambayo si sawa kiubinadamu, kiutu. Sasa yapatikana au yatakikana watokee watu ambao wanaweza kusimamia wajibu huu wa kuwarudisha watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika jambo hili nimesema ni zipi hukumu za kuchunga, kwa sababu kila kitu kina sheria na kina kanuni zake na hukumu zake. Sayyid Sistani hafidhahullah katika masaili kadhaa anaorozesha baadhi ya hukumu za suala hili na wajibu huu muhimu. Anasema katika masala ya 164 katika kitabu Al-Wajiz, anasema Sayyid Sistani, lil amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari iddatu maratib, kuamrisha mema na kukataza maovu kuna baadhi ya martaba, kuna baadhi ya utaratibu ambao upo, kuna mifumo ambayo imewekwa, si kwamba kila mtu anaweza kufanya hivyo. Alula, martaba ya kwanza, mfumo wa kwanza kwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, Sayyid Sistani anasema an ya'ti ash-shakhsu bi'amalin yudhhiru bihi inzijarahu alqalbi. Kwenye kuamrisha mema na kukatazana mabaya, Sayyid Sistani anasema mtu afanye jambo ambalo litadhihirisha kwamba anachukia kimoyomoyo kile kinachofanyika. Hatua ya kwanza, afanye jambo ambalo litaonesha watu kwamba kile kinachotendeka anakichukia, lakini hii inabaki kuwa moyoni mwake, isipokuwa nje aoneshe athari kwamba kinachofanywa sio kizuri. Lakini pia vile vile watadhammurahu min tarki alma'rufi wa fi'li almunkari, afanye kitu ambacho kitadhihirisha kukasirishwa kwake kutokana na watu kuacha mambo mema na kufanya mambo maovu. Martaba ya kwanza na hatua ya kwanza ni hiyo, ndugu zangu. Sayyidi Ali Sistani anaelekeza, kwanza usikimbilie kumpiga mtu wala kumtukana mtu. Unatakiwa hatua ya kwanza umuoneshe mtu kwamba unakasirishwa na kile kitendo.
Ukikutana naye mkunjie uso. Kama ni mlevi, basi onesha alama za nje za kwamba anachokifanya sio kizuri. Hii inaweza ikamsaidia huyu bwana kumrejesha katika njia ya Mwenyezi Mungu, na ikawa ni martaba ya kwanza ya kutekeleza amri ya Mungu ya kuwalingania watu kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Athania, ama martaba ya pili, yani hatua ya pili ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, Sayyidi anasema an ya'mura bil ma'rufi wa yanha 'anil munkari biqawlihi wa lisanihi. Kwa maana gani? Anayeamrisha mema na kukataza mabaya aamrishe na akataze kwa ulimi wake na maneno yake. Kwa maana gani? Ukiona ile hatua ya kwanza imefeli, hatua ya kwanza haijafanya kazi ya kule kukasirika, Sayyid anatoa maelekezo, anasema mtu huyo sasa aanze kuzungumza. Kama mtu alikuwa mwizi, ukamwoneshea ishara za wizi kwamba ni mbaya na hakukusikia, basi inabidi uanze kumlingania kwa ulimi, kama kumsema, kumsomea aya za Qur'ani, kumsomea hadithi, kumwambia madhara ya kila anachokifanya. Sawaun akana bisurati alwa'dhi, sawasawa kuzungumza huko kuwe kwa mfumo wa mawaidha misikitini, katika madrasa zetu, utumie ulimi katika membari, lakini pia wal irshad, au ikawa kwa mfumo wa miongozo, yani ukatumia mfumo wa mawaidha na miongozo, am bighairiha, au kwa njia nyingine yoyote ambayo utaona inafaa wewe kutumia ulimi ili kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na hii hatua inafuata baada ya hatua ya kwanza kuonekana kwamba haijafaa. Hii ni miongozo ambayo Sayyid Ali Sistani anaitoa. Lakini ikawa imeendelea, ikawa haikufaa pia njia ya pili ya kuzungumza na kukemea. Athalitha, martaba ya tatu na ya mwisho, au hatua ya tatu na ya mwisho, Sayyid Sistani anasema an yattakhidha ijraati amaliya, inabidi sasa huyu muamrisha mema achukue hatua za kimatendo, yani afanye kwa vitendo sasa, afanye maamrisho yake na makatazo yake kwa vitendo, sio tena ulimi wala kukasirika. Kwa nini anafanya vitendo? Lililzami bifi'li alma'rufi wa tarki almunkari, ili kulazimisha yule anayefanya vitendo vibaya aache, na kama anaacha vitendo vizuri afanye. Inabidi sasa hapa patumike nguvu kidogo, kwa sababu hatua ya kwanza tayari haikufaa, hatua ya pili tayari haikufaa, hatua ya tatu Sayyid Sistani anasema ni kutumia nguvu sasa, kadharbi, mfano kupiga, walhabsi, na kumfunga jela, wanahu dhalika, na mambo kama hayo na vitendo kama hivyo ambavyo tunaweza kufanya ili kumrejesha huyu bwana katika njia ya sawasawa. Ndugu zanguni, hizi ni hatua kuu tatu ambazo kwenye kuamrisha kwetu mema na kukataza mabaya inabidi tuzifuate, na hii ni miongozo ambayo maulama wetu wanaitoa. Huyu si mwingine ni Samahati Said Sistani anaelekeza tusianze kinyume, badala ya kutumia kukasirika, si tukaanza kupiga au tukaanza kuongea. Hapana, inabidi kwanza tuoneshe tunachukizwa na lile jambo. Ikishindwa itakuja hatua ya pili ya kutumia ulimi na kuonya, kisha hatua ya tatu tunaweza tukatumia nguvu au tukatumia baadhi ya vitendo ambavyo vitafanya yule bwana arejee katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyid Sistani anasema walikulli martabatin min hadhihi almaratib, lakini kila hatua katika hizi hatua tatu tulizozitaja, darajatun mutafawita shiddatan wa dha'fa. Kwenye hizi daraja tatu zote za kuamrisha mema na kukataza mabaya, zenyewe pia zina viwango tofauti, shiddatan wa dha'fa. Kuna vile viwango vikubwa na viwango vidogo, kuna vile viwango vya juu na viwango ambavyo ni vyepesi. Kwa maana ulipoambiwa utumie mikono, utumie nguvu na vitendo, je, utumie kwa mfumo gani? Ulipokuambiwa kwamba utumie ulimi, je, utumie ulimi wako kwa mfumo gani? Said Sistani anatoa maelezo na maangalizo kwamba kwenye hizo hatua tatu zote pia kuna mifumo. Walazimu alibtida'u bilmartabati alula, na zaidi zaidi ni lazima mtu aanze na martaba ya kwanza, hatua ya kwanza ya kukasirika, au thania, au hatua ya pili ya kuzungumza kabla hajafika ya tatu. Said anasema ni lazima kwanza hatua ya kwanza ifanyike kisha ya pili. Lakini wakati unatekeleza hatua ya kwanza na ya pili, yani kukasirika kwako na kuzungumza kwako, Said anatia angalizo, anasema ma'a muraati ma huwa aktharu ta'thiran, inabidi uchunge kile ambacho kitakuwa na athari zaidi, yani kukasirika na kuzungumza, kipi ambacho kitakuwa kina faida zaidi ndio ukifanye kabla hujafika kwenye hatua ya mwisho. Ukiona huyu bwana kumkasirikia hakufai, basi inabidi uanze hatua hii ya pili ya kuzungumza. Au ukiona kumkasirikia kunafaa, basi inabidi uanze na hiyo ya kwanza. Wa akhafu idhaan, lakini pia uchague njia ambayo itakuwa na maudhi kidogo, sio makubwa. Yani baina ya kutumia ulimi na kukasirika, kuongea na kuchukia, utaangalia ni njia ipi ambayo ina maudhi kidogo. Watadarruju ila ma huwa ashaddu minhu, kisha utaingia katika kile ambacho kina ugumu kidogo. Yani utajaribu kwa njia nyepesi, ukiona haifai itabidi sasa uingie kwenye ugumu ili ule bwana apate kurekebika. Kama ni ulimi ulimpa maneno mazuri, basi nafika hatua sasa uanze kutumia maneno makali kidogo. Tabani sio matusi wala sio vitu vingine, lakini maneno fulani ambayo yatamfanya huyu bwana sasa apate hofu. Kimsomea aya za moto, kimsomea masala ya kufa, haya yote ni maneno ambayo yanaweza yakamrudisha katika njia sahihi. Na tunaweza kwa hizi martaba tatu tukiamua kufanya, tunaweza kuwaingiza watu na kuwarejesha watu katika mifumo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishie hapa, lakini insha Allahu Ta'ala tutakuja kuendelea na kumwangalia Said Sistani anasemaje kuhusiana na wajibu huu muhimu ambao leo hii unahitajika zaidi na zaidi katika jamii zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.